Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku njema ya leo ambayo ametupatia, na siku ya leo tutakuwa tunajifunza somo zuri kuhusu namna ya kukabiliana na usaliti. Namna ya kukabiliana na usaliti, au naweza ukasema namna ya kukabiliana na maumivu yanayotokea baada ya usaliti. Tunaposema usaliti, siku zote unatokana na watu ambao uliwaamini, uliwatarajia, ulikuwa na matarajio nao kwa kiwango kikubwa, lakini wanasema they failed you, wakashindwa kuyatimiza yale matarajio sawasawa na vile ambavyo ulikuwa umewatarajia. Kwa kibinadamu au kwa kawaida huwa inauma sana, huwa inaleta maumivu makubwa, na usaliti hakufanyii mtu yoyote, kwa sababu mtu ambaye hahusiani naye kwa lolote huwezi ukasema alinisaliti. Lakini usaliti unafanywa na watu ambao wako karibu na wewe sana. Tunaona na tunajua kesi mbalimbali, wengine wanasalitiwa kwenye mahusiano ya mapenzi, wengine wanasalitiwa kwenye mapatano waliopatana kwenye mambo mbalimbali ya kifedha, mambo mazuri au mabaya, wengine wanasalitiana huko na huko. Lakini usaliti ni kwenda kinyume na yale mliyopatana, hasa kwa hila. Tunaposema mtu ni msaliti, ina maana alikubaliana na kile kitu ambacho mlikuwa mmekianzisha, lakini baadaye anageuka. Iliwahi kumtokea Bwana Yesu, alikuwa na wanafunzi wake, au tunasema ni thenashara au wanafunzi wa Yesu 12, lakini kati yao mmoja alikuwa ni Yuda Iskariot, ambaye huyo Yuda alimsaliti Bwana Yesu. Sasa kama Bwana Yesu mwenyewe alisalitiwa, wewe ni nani rafiki yangu? Wewe ni nani ndugu yangu? Kwa kwenye maisha lazima utakutana tu na hali kama hiyo, utakutana na baadhi ya watu wasaliti na watakusababishia maumivu. Sasa wanaposababisha maumivu kwenye maisha yako, ni jukumu lako kupona hayo maumivu, kwa sababu usipopona, wanasema kama hauwezi ukapona majeraha yako, utawavujia damu au utawapakaza damu hata wale ambao hawahusiki na kukuumiza, kwa sababu hautaki kupona. Jambo ambalo litakuwa ni la msingi kwako baada ya kusababishiwa maumivu ni kuanza kutafuta namna ya kuyakabili na namna ya kupona. Lakini jambo moja ambalo pia linaweza likakusaidia kushinda maumivu makubwa ni kutokuwa na matarajio makubwa yanayozidi. Waamini watu ndio, lakini weka nafasi ya kuwa bado ni wanadamu. Wanaweza wakakutana na mawazo mengine, wakasaliti, wakageuka yale mliyopatana. Ndio, alisema anakupenda, alisema anakupenda pia, lakini baadaye amekutana na ushawishi mwingine, amegeuka. Sasa unafanyaje? Lazima ujifunze kukabiliana na hali kama hizo. Kwenye wakati kama huu, wengine wanakabiliana nazo kwa tofauti, wamekuwa mpaka wakiamua kujiua, wanaanza kuona maisha yao hayana thamani. Katika wakati kama huo, wengine wamekuwa wakiona hawapaswi kuongea na mtu, wengine wameshindwa hata kula, wameishia kujilaumu na kulalamika. Lakini hayo yote yanakuwa hayasaidii. Inatokea, huwa ni kawaida ya mambo ya duniani yanatokea. Nimesoma mstari wa Zaburi, kitabu cha Zaburi sura ya 41 na ule mstari wa 9. Ilimpata Daudi mtumishi wa Mungu. Anasema hivi, Zaburi 41 mstari wa 9, anasema hata rafiki yangu mwandani niliyemtumaini, aliyekula pamoja nami, ameniinulia kisigino chake. Daudi anaumia, Ukisoma kwenye Biblia ya tafsiri nyingine unaona anasema aliyekula chakula changu ameniinulia kisigino chake. Ni kawaida, inatokea kwa wanadamu. Wanadamu anaweza akala chakula chako, unaweza ukamhifadhi ukamtunza, lakini akakugeuka, lakini akakubadilikia. Sisemi wote watakao kuja kwenye maisha yako wanakuja kwa ajili ya kukubadilikia, hapana. Lakini unapaswa kuwa na tahadhari ya kuwa wanadamu wanabadilika. Always people change, so you must have caution. You have caution on your mind that this will help you to be normal. Kwa sababu unakuwa tayari kwa lolote linalotokea. Lakini kama hukujiandaa kwa lolote linaweza likatokea, unaishia kupata maumivu makubwa sana. Ndio maana Daudi anasema walikuwa ni jamaa zake. Anasema bora, yani anasema angekuwa ni mtu mwingine ningesema afadhali. Angekuwa ni mtu mwingine wa huko nje ningesema afadhali. Sema lakini huyu amekula chakula changu, amekunywa maji yangu, amelala kwangu, ameishi maisha ambayo mimi nimemgharamikia kwa namna zote na kwa hali zote, lakini ameniinulia kisigino chake. Ina maana amenisaliti. Wakati ni mtu ambaye alipaswa kusimama na kutambua mchango wa Daudi kwenye maisha yake, lakini amemwinulia kisigino. Ni mwanadamu na ni maisha yanaendelea. Na siku zote unapaswa kujua hili. Mungu anakupa watu kwa namna tofauti tofauti. Watu utakaokutana nao kwenye maisha yako, si wote watapaswa kukaa maisha yote na wewe. Ni ngumu kuielewa, lakini ni nzuri kuwa Mungu anapokupa watu kwenye maisha yako, wako watu ambao wapo kwa ajili ya kudumu mpaka mwisho, wako wengine wa kuishia katikati na wengine ni wa muda fulani. Ukilazimisha mtu wa muda, seasonal friend au seasonal person to be in your life for permanent time, you will get hurt. Ukitaka mtu wa muda adumu, akae milele au akae muda wote na wewe, utaumia, kwa sababu alikuja kusave au kutumikia kusudi fulani, purpose fulani, akimaliza mwacha aende kwa amani. Maisha yako yawe wazi kwa namna hiyo. Unapokutana na watu kwenye maisha, wape uhuru. Wanapoondoka waondoke, Mungu atakupa watu wengine, kwa sababu hiyo ndiyo kawaida ya Mungu. Na ujue kabisa hautakuwa na watu wote kwa muda wote. Hata ukiwapenda sana, kifo kinawaondoa. Mwisho wa siku wataondoka. Kwa lazima uwe unaweza tunasema uwe na mtazamo kama kiongozi, uwe unaweza kuona mbele. Ndio maana haupaswi kusema I can't live without you. Yaani hupaswi kumwambia mtu huwezi ukaishi bila yeye, kwa sababu mtu neno la Mungu linasema alaaniwe amtegemeaye mwanadamu na kumfanya kuwa kinga yake. Kwa kumbe unapaswa kujua kichwani kwako, waheshimu watu, ishi na watu vizuri, lakini hakuna mtu ambaye pasipo yeye wewe huwezi ukaishi. Achana na maneno ya watu ambao wengine wana brag tu kwa mitandaoni, wanasema sema oh sijui bila fulani nini. Sisi hatuwekwi mjini na bosi, sisi Mungu ndo anayetuweka mjini. Kwa sababu huyo bosi wako na yeye mwenyewe Mungu akiamua anaweza akamuondoa. Kwa lazima ujue moyoni mwako mtegemee Mungu, usitegemee wanadamu. Wanadamu waheshimu, ishi nao, lakini usiwategemee kiasi cha kusema ukamsahau Mungu. Mungu ndio kila kitu kwako. Wanadamu waache, watakuja, wataondoka. Unajua hata mti unapenda sana majani yake, unapenda sana kuwa na majani yake, Lakini kuna kipindi cha kiangazi kikifika, mti unakubali kuyapoteza majani yake, unapukutisha majani yake ili kile kipindi cha kiangazi kipite na majani mengine yatakuja. Kwa unapaswa kujua rafiki yangu kuwa linapotokea suala la usaliti au unapotokea mambo yanayokuumiza, pengine ulisingiziwa, pengine ulifanyiwa ukatili ulipokuwa mdogo, au watu wamekufanyia mambo ya udanganyifu. First, jifunze kuyakubali kwa kweli umetendewa. Sababu mwingine anasema mimi siamini, sijui nini na nini, anasema maneno mabaya, anajilaumu, anajilani. Hapana. Mungu anaangalia umefanya kwa sehemu yako, umemaliza. Mungu anajua namna ya kukusaidia. Mungu anajua namna ya kukuvusha hapo. Mungu anajua nani anapaswa kukaa na wewe, nani anapaswa kuondoka. Ukimng'ang'ania Yona kwenye boti yako au kwenye mtumbwi wako, wakati Yona ana nafasi nyingine ya kwenda ambako Mungu anamtaka aende, utasababisha hasara nyingi sana. Utasababisha chombo chako hata kuzama, kwa sababu umemng'ang'ania Yona ambaye Mungu wake anataka atoke kwenye lile boti. Ndio maana hata watu ukisoma kitabu cha Yona waliokuwa wamepanda kwenye ile boti yao wanayovuka nayo kwenda Ninawi, wakati alipaswa kwenda Tarshishi, kwenda Tarshishi, wakati alipaswa kwenda Ninawi, wakasema tukutendeje, kwa sababu wewe unaonekana ndo mabaya haya yanatupata kwa ajili yako. Akasema nitoseni baharini. Kwa kumbe ilikuwa ni suala la kumtosa baharini Yona, mambo mengine yaendelee. Hakutakuwa na watu wote ambao ni waaminifu, au tunasema loyal people for you. Wote kwenye maisha yetu tumesalitiwa, tumekutana na mambo magumu, tumeachwa, lakini bado maisha yanaendelea. Bado Mungu anatupa hatua zingine. Tunapona, tunayaacha, yanabaki kuwa majeraha, yanabaki kuwa makovu, ambao makovu ni ishara ya kuwa uliwahi kuumia, lakini ulipona, kuliko kuendelea kubaki na kidonda kinavuja damu muda wote. Hutaki hata kusikia habari za mtu huyo. Unamwazia mabaya, unasema alinisaliti, apatwe na mabaya, agongwe na gari. Yaani unaanza kuwa mchawi ghafla unaposikia maneno mabaya kuhusu mtu aliyekuacha au mtu mliyeachana naye, unasema afe, sijui afanyiwe nini. Hapana, hapana, hapana. Neno la Mungu halitufundishi hivyo. Linatufundisha kuwatendea mema hata wanaotuudhi, kwa sababu Mungu mwenyewe ndio anayejua namna atakavyowalipa. Lakini unapaswa kuwa na amani na watu wote. Waombee watu mema, watamkie mema. Pengine hakukufaa kwenye mahusiano, lakini akaja kuwa business partner. Lakini kama ulimlaani ili afe, nani utafanya naye biashara? Napenda msemo mmoja anausema sana Mchungaji Imani Katana, anasema chumvi haitakufaa asubuhi kwenye chai, lakini usiitupe, kwa sababu itakuja kukufaa mchana kwa mboga. Kwa watu wanaweza wakaondoka kwenye maisha yako, sio tu wataweza kusababisha maumivu, usiwachukie. Wataondoka, wengine watajifunza, wengine watakuja kuonana nao sehemu nyingine, wengine hata wakienda moja kwa moja haina shida. Ndio maisha yalivyo, hatuwezi tukawa na watu muda wote, watu wale wale. Ndio maana tunapata watu wapya kila siku. Kila tunapoendelea kukua, tunabadilisha marafiki, tunabadilisha watu tunaokutana nao, tunapohama mazingira, tunakutana na watu wengine wapya. Kwa ni namna hiyo ambayo unapaswa kuwa unaijua kichwani mwako. Usio na matarajio makubwa ya kuzidi kwa watu. Usikubali moyo wako uone pasipo mtu fulani huwezi. Hapana. Moyo wako ufundishe kuishi sawasawa na makusudi ya Mungu. Usaliti unaumiza, usaliti unauma, lakini unapotokea hauna budi ya kuamua kuishi sawasawa na neno la Mungu linavyotutaka. Jaza neno la Mungu ndani yako kwa wingi, ombea rafiki zako. Kwa sababu muda mwingine wengine wanaondoka, si tu ulikuwa ni mpango wa Mungu, wengine walitumwa kuharibu maisha yako, lakini wengine Ni adui anakuharibia. Kwa hiyo lazima ujifunze kuombea watu unaokutana nao kwenye maisha yako, waombee. Huwezi ukajua ni nani Mungu amemtuma kwa ajili yako, na Mungu atakupa watu sahihi. Mungu akusaidie, Mungu akuwezeshe, ili katika hali yoyote mambo haya yatakapokuwa yametokea kwako uweze kuyamudu na uweze kuyashinda. Unaweza kukuinulia kisigino watu waliokula chakula chako, lakini jifunze kusimama imara kumtegemea Mungu. Jifunze kumwangalia Mungu. Yeye ndiye muweza, yeye ndiye msaada wa karibu, yeye ndiye siku zote hashindwi. Yeye ni Mungu wetu na ni Baba yetu. Kubali, jifunze kutokana na makosa. Wengine unakuta waliwaamini kupitiliza, jifunze kutokuamini kupitiliza. Kuwa na grade yako, kuwa na nafasi yako, waachie wengine, achia nafasi ya Mungu. Mungu anayekagua mioyo, anasema mioyo ina mambo mengi, nani awezaye kujua na kuchunguza moyo? Anasema ni Mungu peke yake ndio anaweza kujua na kukagua moyo wa mtu. Kwa jifunze kuona kwa namna hiyo, jifunze kuishi kwa namna hiyo. Na vitu karibia vyote duniani vinapita, viwe vizuri viwe vibaya, vinapita. All things are temporal. So lazima ujifunze akili yako isiwe ya kung'ang'ania vitu, kuwa vitu vyote vikae siku zote. Vitu vipo, vinapita na vinaondoka. Jifunze moyo wako usiambatane na vitu, bali uambatane na Mungu. Bwana akubariki na Bwana akutendee mema. Kwa somo hili Bwana akusaidie kushinda na kuvuka maumivu yako. Bwana akujalie neema ya kuwa imara. Bwana atakufungulia nyakati zingine nzuri. Bwana atakupa hatua nyingine mpya. Bwana atakuvusha tena, utakuwa imara tena kwa wakati mwingine. Tunasema madam haujafa, umepitia jaribu, madam haujafa, umepata kuimarika, unaimarishwa. Wewe ndio unakuwa shujaa kwa sababu ya changamoto uliyokutana nayo. Bwana akusaidie kuyaona haya na kuishi kwa kutazama na kutumaini Mungu zaidi kuliko wanadamu. Wanadamu watakufeli, wanadamu watakuangusha, lakini Mungu hawezi kukuangusha. Tumwangalie Mungu, rafiki yangu, tumtazame Mungu zaidi, yeye hata tuacha tuaibike. Tuombe. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya somo hili, asante kwa ajili ya rafiki yangu huyu anayelitazama. Umjalie e Bwana kuvuka na kushinda changamoto zozote za usaliti, umjalie kushinda maumivu ya hisia na moyo, umpe nguvu e Bwana katika jina la Yesu. Baba, ninamkabidhi mikononi mwako kila anapokuwa nasikia maumivu moyoni mwako, umtunze, umtulize, umpe amani ya moyo wake, mrejeshee furaha ya wokovu wake. Baba, jalie kuona yale ambayo hayaoni katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninamwombea kibali, ninamwombea neema, ninamwombea nguvu zako Bwana ziendelee kumvusha. Mletee watu sahihi kwenye maisha yake ambao watakaa kwa kudumu kwenye maisha yake katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asijutie kuwa na watu, asijutie kuamini watu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mpe watu ambao wanalipenda na kulipenda kusudi lako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sante Bwana Yesu kwa maana utamsaidia. Sante Mungu kwa maana utamshika mkono katika jina la Yesu. Amen. Amen. Bwana akubariki na Bwana azidi kukuwezesha. Unaweza ukatufuatilia zaidi kupitia mitandao ya kijamii. Utaingia Facebook, utaangalia kwenye page yetu Gospel Stewards Family GSF, ukisearch Facebook utatupata, lakini unaweza pia ukaungana na sisi kupitia WhatsApp, ukatuma namba yako na majina yako na mahali unapopatikana, kuja kwenye namba ambazo ninakutajia sasa. Kwa msaada zaidi, mnaweza pia nikakushauri, tunaweza tukaomba pamoja zaidi.
Na usifiche maumivu yako. Unaweza kumwelekeza hata mtu yote ile kuyatoa. Unapomwelekeza mtu, kama unajisikia kulia, unalia, unayasema, uchungu unaondoka ndani yako. Unasema yale maumivu yako yanatoka. Unamshirikisha mtu mwingine ambaye unamwamini, anaweza akakusaidia kukupa ushauri hata ukavuka kwenye hiyo changamoto yako. Lakini pia unaweza kuwasiliana na mimi kwa ukanipigia au ukanitafuta kwa WhatsApp 0745 74 66 91. Hizo ni namba za simu 0745 74 66 91. Ukinipigia tutazungumza na utapata msaada zaidi kuvuka na kushinda maumivu unayoyasikia. Bwana akujalie ushindi, na unaweza ukawaalika rafiki zako wengine kusubscribe kwenye channel yetu hii Gospel Stewards TV ili kuendelea kupata mafundisho mbalimbali ya kukujenga na kukuinua. Amen. Bwana akubariki sana. Tunakupenda. Amina.